Uharibifu, kataa kila uharibifu katika mwili. Mwambie Yesu, napokea uzima, na achilia uzima, na achilia uzima, na achilia uzima. Sema roho ndio itiayo uzima. Mwambie Yesu, napokea roho ya uzima, itawale katika mwili, itawale katika mwili. Hakuna udhaifu, hakuna magonjwa, hakuna nguvu yote ya udhaifu ya adui, haina nafasi kuanzia sasa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Yesu unayenitendea, Yesu unayenibarikia, Yesu unayenifanikisha. Ni wakati wako wa ajabu, ni wakati wako wa mema, ni wakati wako wa kibali. Yesu anakutendea, Yesu anakupigania, Yesu anakufanikisha. Wakati na sahihi, endelea kuomba wakati na sahihi, endelea kuomba wakati na sahihi. Mamlaka ya Yesu itawale. Sema naita ukombozi wa mwili wangu, ukombozi wa mwili wangu. Mwambie Yesu, komboa mwili wangu, komboa mwili wangu, komboa mwili wangu, komboa damu, komboa damu, komboa mwili wangu. Na achilia baraka, na achilia mema, na achilia uzima, na achilia kibali, na achilia mema yote. Natamka sasa kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Natamka kibali, natamka mema, natamka ushindi, natamka uweza, natamka nguvu, natamka mamlaka kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Yesu unayeweza, Yesu unayetawala, Yesu unayetenda, Yesu unayeonekana, Yesu unayedhihirika kwa matendo yako makuu, kwa baraka zako nyingi. Kuanzia sasa, Baba Yesu, sitaki kila kifungo chochote kwenye mwili. Nakataa kwa jina la Yesu Kristo. Hakina nafasi, hakina nafasi, hakina nafasi, hakina nafasi kwa jina la Yesu. Sikiliza, ndio maana kuna watu ambao wewe unaweza kuwa unatembea lakini usoni wamekupaka mavi.
Ndio.
Bora ungekuwa unayaona ungeenda kunawa, lakini mbaya uoni, lakini wamekupaka mavi. Maana yake ni nini? Kila anayekuona anakuchukia. Na wewe mwenyewe unasema, jamaa, mbona nachukiwa hata sijagombana na mtu? Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu. Kuna kuchukiwa aina mbili. Kuna kuchukiwa kichawi na kuna kuchukiwa kwa ajili ya Yesu. Maana Yesu anasema mtachukiwa kwa ajili ya jina langu. Lakini wengi wao hawachukiwi kwa ajili ya Yesu, wanachukiwa tu kwenye maisha yao. Wanafanya, anashangaa tu mambo yanabadilika. Mimi nilivyomaliza form 6 tu, kinachafua, kinakuchafua katika ulimwengu wa roho, kwa namna ya kuchukiwa, namna ya kutoonekana unafaa, ninakataa kwa jina la Yesu. Baba Yesu, naachilia mafuta ya kibali kwenye uso wangu, mbona upaki paka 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 paka. Yesu akutendee, Yesu akutendee. Achilia mafuta ya kibali yawe kwako kwa jina la Yesu. Unapoenda sokoni, kwa watoto wako, katika biashara, unapopata wateja, Yesu akupe uso wa kibali kwa jina la Yesu. Kwa nini unakuwa mtu wa kuchumbiwa? Kila mwana anayekuchumbia anakuacha, anakuzalisha, anakuacha. Nasema rudisha, rudisha kibali chako, kitawale ndani yako. Yesu akutende mema, Yesu akubarikie, Yesu akufanikishe. Na achilia katika mwili wako mafuta ya kibali, hata yule aliyekusahau akutafute, akutafute. Nasema akutafute, akutafute kwa jina la Yesu. Wewe ni wa thamani, wewe ni wa baraka. Nasema kwa jina la Yesu, ikawe kwako, ikawe kwako, ikawe kwako, ikawe kwako, ikawe kwako, ikawe kwako. Kuombee urudi. Nimesemaje? Nikuombee ufanye urudi.
Nirudi.
Anyosha mkono wako. Nafsi irudi. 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 Irudi nafsi. Hii nafsi iliyoibiwa irudi kwa jina la Yesu. Irudi kwa jina la Yesu. Irudi kwa jina la Yesu. Ninatamka. Ninatamka sasa. Ninatamka sasa. Ninatamka sasa. Ninatamka sasa. Hii nafsi irudi. Hii nafsi irudi. Nafsi irudi. Irudi kuanzia sasa. Ufahamu wake, maisha yake yarudi kwa jina la Yesu. Yarudi kwa jina la Yesu. Yarudi kwa jina la Yesu. Hii nafsi naita. Naita popote ilipochukuliwa. Naita popote ilipochukuliwa. Irudi! Irudi! Irudi kwa jina la Yesu. Irudi kwa jina la Yesu. Irudi kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Natamka malango ya haki, malango ya ufungulivu, malango ya uzima. Ninatamka sasa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hii nafsi irudi ilipotekwa, ilipochukuliwa. Ninaitoa, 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 ninaitoa kwenye andaki na ntoa. In the name of Jesus. Irudi kwake, imfuate.
Mafanikio yake yarudi, kibali chake kirudi. Ninavunja roho ya usukule, ninavunja roho ya usukule, ninavunja roho ya usukule, ninavunja roho ya usukule kwa jina la Yesu. Huyo amerogwa kupitia madini. Njoo hata mwingine. Kwenye ndoto ninatamka sasa. Yes, natamka sasa uliyemjia kwa njia ya ndoto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaamuru, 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 rejesha, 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 rejesha nyota yake, nyota ya mafanikio, nyota ya kibali, nyota ya ushindi, nyota ya ushindi, nyota ya kibali, nyota ya mafanikio, nyota ya ushindi. In the name of Jesus. Natamka ufungulivu, natamka ufungulivu kuanzia sasa, kuanzia sasa nyota yake ikastawi, haikastawi kuanzia sasa. Apokee kufunguliwa kwake kwa jina la Yesu. Pokea iwe kwako. Yesu akutendee. Sogeza hapa. Sogeza hapa. Sogeza hapa. Unaona haya mangufu? Unaona? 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 Wachawi, watesi. Unaona? Ninyi. Teketea. Chomoka. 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 Acha nafsi. Acha nafsi. Acha nafsi. Mlimtega kwa ajali. Mlimtega kwa ajali. Mlimtega kwa ajali. Mlimtega kwa ajali. Hamkuweza kummaliza. Natamka ule mzimu, ule mzimu, ule mzimu, ule mzimu unaofuatilia, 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 unaofuatilia. Out! Out!